Karibu tena mpenzi mtazamaji, nilivyokuahidi kwamba katika ukumbi wa siasa siku hii ya leo tunaangazia maswala ya afya ya mama na mtoto chini ya mpango wa Ewene ambao ni mpango ambao Rais William Ruto alizindua yapata wiki 2 zilizopita. Kiini kikuu kikisalia kuhusiana na swala la kuweza kuwapa zaidi uhai akina mama ambao ni wajawazito, ikizingatiwa kila saa mama mmoja hufariki dunia kutokana na matatizo ya kiafya wakati ambapo anajifungua na pia wengine hupoteza watoto wao. Lakini kiini cha mpango huu ni kipi? Haya ni baadhi ya yale ambayo tunajadili siku hii ya leo. Tayari unamuona studioni katibu mkuu katika Wizara ya Afya, Daktari Ouma Oluga. Karibu sana katibu.
Asante sana.
Umekuwa namna gani?
Imekuwa vizuri na
Naona umeamua kuja ukiwa umevaa Ewene.
umevaa hii ndio mavazi rasmi ya kampeni ya Ewene.
Ehe, kampeni ya Ewene. Nitaanza kwa kuuliza mpango wenyewe. Ewene mwanzo inamaanisha nini kwa wale ambao wanatutazama siku hii ya leo?
Ewene inamaanisha kwa kimombo tunasema every woman, every newborn, everywhere. Lakini kwa Kiswahili ni kumaanisha tunataka kufikia wanawake wote ambao ni wajawazito. Tunataka kufikia watoto wote ambao wanazaliwa na baina tunataka kuwafikia ndio tuokoe maisha, kuokoa mama na kuokoa mtoto, kwa sababu Kenya ni mojawapo ya nchi ambao wali tia sahihi ama kusaini makubaliano kule Geneva ya kupunguza idadi ya wanawake ambao wanapoteza maisha wakati wa kupeana uzazi na pia kupunguza idadi ya watoto ambao aidha wanazaliwa kama wamefariki ama wanafariki baada ya kuzaliwa.
Wanafariki. Wengi wa Wakenya wakati ambapo walijua utakuwepo hapa walisema muulize katibu tofauti ya mpango huu na mipango ambayo imekuwepo, kwa mfano Linda Mama ni gani?
Sasa unajua hii ni mpango ya dunia mzima. Kwanza ni mpango ambayo imewekwa katikati ya ile organizations inaitwa WHO, UNICEF na UNFPA. Kenya ni mojawapo wa nchi, ni nchi ya kwanza kufanya launch. Kenya is the first country that has launched it. Na Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ndiye rais wa kwanza kusema yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuchukua hiyo mpango duniani, kusema lazima hiyo mpango ifanyike hapa Kenya. Kwa sababu tumebakisha miaka 3 kufika mwaka wa 2080 ama 2030. Na 2030 kulikuwa na ile target ya kupunguza idadi ya wanawake ifike 70 ama 70 kwa laki
Nasema kwa Kizungu.
niseme kwa kizungu kwa 100,000 ama 100,000, yeah, 70 per 100,000, 100,000.
Yes. Thousand, yeah. 100,000.
Na pia idadi ya watoto ifike ama ikue chini ya 12 kwa kila 1,000 ambao wanazaliwa. Na kwa sababu 2030 inakaribia sana, sisi tumesema kati ya hii miaka miwili ya 2026 2028 tutaweka ile tunaita acceleration plan. Acceleration plan inamaanisha sisi tunataka kufika hiyo target by 2028, sio 2030.
Sio 2030.
Alafu pia tunataka kwa hii miaka miwili, within the next 6 months, kwa miezi 6, sisi tumepunguza hayo idadi by more than 15%. Na kwa saizi Kenya tayari imepiga hatua kubwa sana kwa wamama ambao tunaokoa. Kule awali mlikuwa mnaona kila saa kuna shida Pumwani. Alafu juzi mmeona Rais William Ruto amewapea zawadi, na mimi mwenyewe nilikuwa huko Pumwani, tukafanya hiyo kazi mpaka Pumwani sahii ndio maternity hapa nchi ambayo ni mzuri zaidi. Kwa miaka mingi hakuna mwanamke hata moja ambaye amekufa huko. Na hao pia ndio wako na idadi zaidi mingi zaidi, hata wameshinda Kenyatta kwa kuzalia. Ni kwa sababu kuna mikakati tuliweka huko. Sasa ndio maana tumepewa directive, ile kazi mmefanya Pumwani ifanyike kwa kila hospitali, ndio pia tuokoe wamama, tuokoe watoto.
Hospitali zote za taifa hili.
Na sisi tuko na mpango ya kufanya awareness ama kujulisha Wakenya. Na ni nini tunataka kujulisha Wakenya? Mpango ya kwanza ni kujulisha Wakenya.
Yes.
Na hii kujulisha Wakenya ama ku create awareness ni kila mama ambayo ni mjamzito afike hospitali. Afike hospitali ndio daktari apate nafasi ya kukuangalia, waangalie damu iko kiwango gani, waangalie pressure iko kiwango gani, waangalie mtoto ako hali gani. Ndio saa ile unakuja kuzaa, kama kuna shida, hiyo shida inarekebishwa.
Anakuwa anafahamu. Wakati tunazungumzia kila eneo na kila mama afike nyumbani, wengi wa akina mama walio afike hospitalini, wengi wa akina mama ambao wanajipata kule mashinani, hata barabara ya kuwafikisha huko wakati ambapo wanaingia kwa labor pain huwa haipatikani. Mna labda mipango ya kuwaajiri wale wanafahamika kama midwives ambao watasaidia katika mpango huu?
Nilikuwa nasema tuko na mipango. So mpango ya kwanza ni kujulisha ama ku create awareness to ensure kila mwanamke amesaidiwa ama amejua pahali anafaa aende. Na tumeongea na counties, tumeongea na mahospitali zote mpaka za kibinafsi, mpaka za kidini, tukiwaambia ya kwamba kila mama afike hospitali, atibiwe, aangaliwe shida yake, aambiwe damu yake iko chini, wacha tukutayarishie kabla ukuje kuzaa. Tunaongea na madaktari nyanjani ama CHPs, tunaongea na wale chief ama machifu, tunaongea na nyumba kumi, tunaongea na wale viongozi wa kanisa, tunaongea na viongozi wa kisiasa. Tunasema kila mtu kwa jamii, kila mtu, the entire society, yani whole of society approach. Kila mtu lazima achukue juhudi ya kuhakikisha ya kwamba mama yoyote amefika hospitali, kwa sababu tumegundua ya kwamba sababu ya wamama kufa ni tatu kubwa zaidi. Ya kwanza ni mama hajaambiwa hospitali gani ama ye mwenyewe haja decide, tunaita delay. Yani the delay to make a decision ya kwenda hospitali. Okay? Ya pili ni akifika hospitali kuna delay ya kupata matibabu. Okay? Ehe. Alafu kuna delay ya kufika hospitali, alafu akishafika hospitali kuna delay ya kupata matibabu.
Matibabu.
Unaona hizo delay tatu, matatu.
Masuala matatu.
Na kwa hayo yote kwa hospitali tumepata ya kwamba kuna shida tatu. Shida ya kwanza ni kupoteza damu. Okay? Shida ya pili ni pressure. Ile pressure imepanda sana kwa wamama wengine wakiwa wajawazito, inafanya wanapata mpaka stroke, wanahitaji ICU. Pengine huko kwa dispensary hakuna ICU. Unapata tunapoteza hao wamama. Ya tatu ni wamama ambao saa zingine wanapata infection
Wakati ambapo ni wajawazito.
wajawazito. Kwanza ile tunaita sepsis ama ile bakteria inaingia kwa mwili saa ile wako ni wajawazito. Hii inasababisha vifo pia around 12%, lakini kubwa zaidi 52% ni wale wanapoteza damu ama asilimia wakati ambao wanajifungua.
Wakati ambapo
Kuna wale wakati ambao wanajifungua ama baada ya kujifungua, unaelewa? Sasa hayo yote, kwanza kabisa kwenda tu hospitali mapema, ile tunaita antenatal clinic, itaokoa wamama wengi sana, kwa sababu kwa saizi wamama karibu 40% hawafikishi ile iwango ya clinic wanafaa waende. Sasa tuko na 58% peke yake Wanawake ambao saa ile ni wajawazito wanaenda kliniki 4. Tunataka kila mama aende kliniki kama 8. Kwa Wizara wa Afya sisi tumepeana ile tunaita guideline. Iwango mzuri ni 8. Lakini tafadhali hakikisha umeenda at least 4, 4.
Kisha at least 8. Ehe.
So kwa hiyo 4 tuko na 58%. Sasa inamaanisha kuna 42% ambao wanakuja late. Sasa saa ile haujaenda mapema inamaanisha hatuna nafasi ya kusema ya kwamba kiwango ya damu kwako iko chini, kwa sababu tunahitaji kama miezi 2 ndio tuongeze wewe damu, tukupatie wewe folate, tupatie wewe iron, tupatie wewe zile damu inakuwa mzuri, ndio wakati ambapo unaenda kujifungua, hata ukipoteza damu haupotezi maisha.
Wakati ambapo unakwenda at least
Unaelewa?
yeah.
Alafu pia tuna pia idadi ya centers ama vituo ambao tumeongeza hiyo mpango huu tumeongeza hiyo blood transfusion.
Katika mpango huu kuna
Tumesema lazima damu ikue kwa mahospitali.
mahospitali
Pia tumeongeza madawa. Kuna zile madawa ambao pia inazuia wamama kupoteza damu saa ile wanajizaa, inaitwa heat stable carbetocin.
ni muhimu,
Heat stable kwa sababu tumegundua ya kwamba kuna mahospitali mingi vitongoji huko, dispensary hawana fridges, ama pengine kama kuna fridge stima inapotea, so dawa inaharibika.
inaharibika,
So tumeleta ile dawa iko quality kabisa, haihitaji fridge, inaweza kusurvive region and is the best standard.
inaweza kusurvive katika region yoyote.
Tunapea wamama wetu. Rais William Ruto amepeana bilioni 1 kwa KEMSA, na hiyo dawa iko free, iko free.
Kwa hivyo wamama hawatakuwa wanailipia,
Hakuna mtu yote, hata cotton haufai kutumwa, kwa sababu tumepeana pesa ya kununua cotton, kununua beseni, kununua kila kitu, na tunaongea na magavana wetu, na ndio maana uliona governors wako State House. Na pia tumesema SHA inalipa, tumeweka bilioni 4 kila dispensary na kila health center, ndio mama yoyote anajifungua anafaa ingie hospitali na kutoka bila kulipishwa pesa yoyote. Na sisi tunaongea na wafanyikazi wetu wa afya, na pia tunaongea sana na counties kwa sababu kuna ukora mingi. Mimi nimeenda huko, hata pengine huko kaunti yangu inaitwa Siaya, nimeenda mahospitali nimepata pay bill, pay bill, pay bill, pay bill, pay bill, na sio huko peke yake, na sisi
na sio huko peke yake. Na hapa ndio nilikuwa nikuulize, mna track namna gani utekelezwaji wa mpango huu ambao watu wanasikia kutoka huku juu?
tuna track. Unajua, na ndio maana tunasema ya kwamba lazima tufanye kazi na magavana, kwa sababu unajua hospitali saizi iko kwa devolved function, iko kwa mkono ya governor.
It's a devolved function,
Sasa unajua kuna magavana wengine wanataka kufrustrate, wanafikiria wana frustrate serikali, lakini wana frustrate mwananchi, kwa sababu unapata kama ameweka hapo pay bill, pay bill, pay bill, pay bill, na sisi bado tunalipa.
the process. Mwananchi.
Saa zingine unapata tukipiga simu wanatoa, halafu ukitoka tena wanaweka, kwa sababu ya hii ukora. Na ndio maana tuko na hii campaign, na hii campaign itakuwa ni kama hata ile yenye tunasemanga activism. Sisi wenyewe ndio tutakuwa hapo, tunaenda kwa hizo mahospitali tunawaambia hakuna mama yote anafaa apoteze maishani mwake, maisha yake.
Kuna kaunti
Alafu nilikuwa nataka kusema ya tatu. Ya tatu ni kwamba so kuna hiyo kujulisha, kuna ya commodities, tumepeana commodities. Alafu ukienda hospitali lazima utibiwe vizuri. Kutibiwa vizuri inamaanisha vitu mbili. Inamaanisha lazima upate daktari ambaye amejua ile anafaa afanye, ama muuguzi ambaye amejua ile anafaa afanye. Sasa sisi tunaongeza idadi ya wafanyikazi wa afya. Rais ameshatoa amri kuajiriwa kwa wauguzi 5,000. Na hao wauguzi 5,000 watapelekwa kila dispensary kwa hii nchi na kila health center, kuongeza idadi ya wao wauguzi ambao wanasaidia wamama ama midwives. Alafu pia tunafanya training kwa wauguzi wote, pia tunafanya training kwa madaktari wote.
Ehe,
Alafu katika kaunti zote ile tunaita standardized care.
katika kaunti zote 47.
Yaani sisi tunaangalia ile minimum standard ya care. Yaani ile vile unatibiwa Nairobi ndio vile unatibiwa Turkana, ndio vile unatibiwa Mombasa. Alafu mwisho ni kwamba wafanyikazi wa afya lazima wapewe vifaa vya kufanya kazi. Ndio maana leo nimetoka Kenyatta kupata delivery beds, kupata pia ile tunaita colposcopy ya kuangalia ile njia ya uzazi, na hii tunafanya kazi na WHO. Tumepokea vifaa vingi sana vya kuenda kwa counties kama 15. Juzi tarehe 28 ama 28 Mei, rais alipeana vifaa vya kwenda 638 hospitals kwa counties 26.
Kuna kaunti ambazo zimeathirika zaidi katika masuala haya ya vifo vya mama na mtoto, wakati na pia masaibu hayo ya mama na mtoto wakati ambapo wanakwenda kujifungua.
Unaelewa? Kuna kaunti mingi.
Labda hizi kaunti katika mpango huu mnazipa priorities
Ndio maana rais alikuwa na ile tunaita closed door meeting na governors 26. There are 26 counties, 20 ama county 20 wako pabaya kabisa. Alafu kuna 6 ambao ziko katikati. Okay?
Yes.
Alafu kuna 21 ambao sio mbaya sana, lakini pia tunataka to improve. Sasa alikuwa na ile closed door meeting na magavana 26. Akawaambia sisi wote ni viongozi, tafadhali kama hospitali yako iko na hii maneno ya paybill, enda utoe. Sisi tunaweka pesa, kila mtu ahakikishe anaokoa maisha ya mama, anaokoa maisha ya mtoto. Alafu tena akasema mimi kama rais nawapatia vifaa. Akawapatia vifaa kwa hospitali zao 638.
Na ambazo hazilipiwi na kaunti.
Hakuna kaunti hata moja. Sisi wenyewe tumenunua hizo vifaa kwa bilioni 3.8. Na hiyo vifaa, wacha niseme kwa ufupi, unajua mama kuna yule mama ambayo bado hajapata mimba. Kuna ile bundle ya clinic tumeweka, unaenda unaangaliwa, unatayarishiwa kupata mimba. Any woman ama mwanamke yoyote ambayo ako kwa umri ya kuzaa ama ile tunaita reproductive age, pia anafaa anaangaliwa saa zingine, kwa sababu pia we are encouraging ile tunaita Women Integrated Care Services. Unaelewa? Unaangaliwa maneno ya cancer, unaangaliwa maneno ya NCD ama ile pressure, unaangaliwa maneno ya kila kitu, mpaka hata hii iko bado katika mpango, mpaka hata unaangaliwa maneno ya kama ni wale wadogo kabisa, maneno ya pap smear, mpaka unapewa mpaka vaccine.
Hii bado iko katika mpango huu.
So hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni sasa yule mama ambaye ameshapata mimba. Pia kuna clinic hapo. Tumewapatia ultrasound, tumewapatia examination coaches, tumewapatia pia vifaa vya kuexamine ile tunaita baby Doppler monitor, ile una daktari anaweka hivi anasikia vile mtoto anacheza. Alafu kuna yule mama ambao sasa amekuja kuzaa. Okay? Tumewapatia kitanda ya kuzaa tunaita delivery bed. Tumewapatia pia autoclave ama ile sterilization. Si nimekuambia maneno ya uchafu na sepsis. Sepsis inamaanisha infection. Infection inamaanisha uko kwa mahospitali hawafanyi sterilization vizuri.
Ya vile
Sasa kila hiyo hospitali 600 tumewapatia autoclave mbili. Autoclave ni unaweka kila kitu ambao unataka kutumia kwa mama, unafanya sterilization inakuwa safi. Sio kila saa mtu anashikashika mama ama pengine hata mama amekuja. Tunataka infection iende chini, kwa sababu hiyo tena ni shida. Sasa mama yule ambaye anazaa, okay, tumewapatia kitanda ya kuzaa, tumewapatia autoclave, tumewapatia ile tunaita suction. Suction inamaanisha saa ile mama pengine ako shida kidogo ama damu inatoka, una suck ndio uangalie hii mshipa ama ile tunaita artery ama vein ambayo inatoa damu ni gani, ndio nishone mimi kama daktari. Unajua sasa mimi ni daktari.
Ninajua unaelezea na passion kama daktari.
Ni ukweli, kwa sababu naweza ingia hata hospitali sahii mimi mwenyewe nionyeshe hizo vitu vile inafaa ifanye kazi, ndio watu waelewe, hata daktari aelewe. Na utanisamea nimalize. Sasa tumewapatia saa hiyo yenye unazaa, alafu saa Mtoto akitoka, watoto wengi shida inakuanga baridi, ile inaitwa hypothermia. Unajua mtoto akiwa kwa tumbo, kila mtu ako na temperature ile ya 37. Ikienda chini kabisa ni 35.2 hapo, na hata hiyo ni chini kabisa. Kila binadamu ambaye anatembea temperature inakuanga around 37. Hiyo ndio ile temperature. Unaelewa? Sasa mtoto amekaa hapo ndani temperature 37 kwa miezi ngapi? 9. Unaelewa hii maneno? Mtoto ametolewa. Mtoto ametolewa huko Nyandarua. Temperature ni ngapi Nyandarua?
12.
12. Okay? Sasa kuna hiyo inaitwa hypothermia ama ile inaitwa shock ya baridi. Sasa kila hospitali saa ile mtoto anazaliwa, mtoto anafaa anakaa kwa hiyo temperature ya tumbo kwa muda kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo muda kidogo inafaa ikuwe minimum 48 hours. Unaelewa? Sasa saa hiyo watoto wanatolewa, wauguzi wengi ama wafanyikazi wengi, na hii ni maneno tumesoma, lakini sasa kwa sababu wana ng'ethia ng'ethia saa zingine hawafanyi vizuri, tumewapatia ile inaitwa baby warmer. Hii ni kitu muhimu sana because tunapoteza 93 babies every day.
Every day.
Every day 93 babies. Na ni cold tu, baridi tu. Sasa tumewapatia baby warmer kwa hiyo ya kuzaliwa. Alafu sasa mama akiwa na complication, hiyo ndio ya mwisho. Mama akiwa na complication, tumewapatia ile kitanda inakaa kama ICU bed. Hiyo ICU bed inaweza tumiwa vitu tatu. Number 1, inaweza tumiwa recovery, ile tunaita recovery. Number 2, inaweza tumiwa kwa nini? Kwa ICU. Number 3, inaweza tumiwa kwa transport ya mama. Alafu pia tumewapatia ile monitor. Monitor inamaanisha hata ukiwa kwa dispensary unaweza angalia useme, ai, hii mama hali yake inakuwa mbaya, wacha nipeleke Kenyatta ama nipeleke hii hospitali. Baby inaitwa patient monitor, hawana, tumewapatia. Alafu pia tumewapatia ile ventilator. Unaelewa? Ventilator inamaanisha unaweza intubate mama, uweke mama kama ICU hata kama unampeleka hospitali ingine.
Ingine.
Hii tumepeleka hiyo yote 1 2 3 4 kwa hiyo bando vile nasema. Okay? Na hii ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inatupatia ile tunaita standard of care.
Wengi wa Wakenya wanakusikiza, lakini swala la civic education limesalia kitu ambacho pia ni muhimu, kiungo muhimu ambacho kina mama wengi kule nyumbani wanajipata taabani. La pili ni kuhusiana na hizi counties ambazo unazungumzia. Huenda ni mpango bora zaidi, lakini wakati mwingine unapata county fulani haifanyi kazi, wamegoma. Kuna njia yeyote ambao huu mpango unaweza kuendelea hata wakati ambapo kuna hizo migomo?
Huu mpango utaendelea minimum 6 months. Ile tunafanya hii Rapid Results Initiative ndio tupunguze, na pia tufanye ile kitu tunaita institutionalization, pia tubadilishe mawazo mpaka hayo mawazo unasema. Na nimesema rais ameshaketi na magavana. Amesema hapa, tafadhalini, sisi ni viongozi, tuache maneno ya siasa, tuokoe mama, tuokoe mtoto.
Mtoto.
Na wote walikuja. Na akasema hii maneno ya kuokoa mama na kuokoa mtoto, hii maneno haina siasa, haina kitu yoyote, wacha sisi wote tufanye pamoja. Sasa inamaanisha kila kaunti wanafaa wafanye ile kazi yao ya wauguzi, ya madaktari, walipe, wafanye promotion, wafanye kila kitu ambao wao watu wakuwe kwa hospitali. Lakini pia muuguzi na daktari lazima ajue ile aliendea shule. Na mimi huwa nasema yote 9, 10, mfanyikazi wa afya lazima aokoe maisha ya Mkenya ambaye anakuja hospitalini. Kwa sababu unajenga hospitali, unaweka vifaa, unaweka hiyo ICU, unaweka kila kitu, unaweka mpaka CT scan. Lakini lazima mfanyikazi wa afya atumie hizi vifaa zote kuokoa maisha ya Mkenya. Na saizi pia tunahimiza wafanyikazi wetu, tafadhalini, haya sio maneno ya mchezo. Tafadhali, tumepoteza wamama wengi 16 kila siku, watoto 93 kila siku. Tafadhalini, tuende kazini, tufanye kazi yetu. Sisi tunapewa vifaa, Tumewapatia vifaa, tumewapatia promotion, tumewapatia kila kitu ambao mnahitaji. Tumefanya nyinyi mkuwe mmefurahia kazi yenyu. Wamama waende wakifurahia watoto wao, wamezaa, wamepata ile tunaita good experiences. Ameongeleshwa vizuri, kwa sababu unaweza pata hata leo tumepata hii tunaita automated delivery bed, lakini vile mfanyikazi wa afya ama muuguzi, nurse ama daktari anaweka mguu tu ya mama, inafanya kama huyo mama anafanya uchungu ama ana uchungu, just positioning peke yake, unaelewa? Sasa hiyo kazi rais hawezi kuja kufanya hiyo kazi, unaelewa?
Na labda mmekuwa na wakati wenu kuzungumza na hao wauguzi.
Na ndio maana nimesema saizi tumechumia karibu milioni 400, milioni 400 tukifanya training kila pahali. Unaona hiyo milioni 400 pia tungeenda tujenge hospitali, lakini tumejua kuna hospitali zingine wanaongelesha wamama vibaya. Juzi tumekuwa na show ile town hall, kuna mama mwingine amesema alienda hapa Nairobi, hospitali moja hapa Nairobi, ameongeleshwa vibaya sana. So unajua alienda na mtoto wake, amezaliwa, amezaa vizuri, pengine hata hana uchungu, lakini hiyo uchungu ya kuongeleshwa tu vibaya, uchungu ya kuwekwa vibaya kwa kitanda, unaelewa? Hiyo uchungu iko na yeye mpaka saizi, miaka 3 baada ya kuzaa. Nilikuwa hapa Mathare North. Mathare North ni mojawapo ya hospitali ambao mimi nilikuwa nimesimamia hapa Nairobi. Unapata wamama wengi sana wanakuja wakati wako na mimba, unaelewa? Lakini only 33% ama moja kati ya watatu wanarudi kuzaa hapo. Kwa sababu gani? Pengine wanaona hawa watu leo ni kama hawashughuliki na mimi. Tumekubaliana na wafanyikazi wetu, pengine wagonjwa ni wengi, pengine maisha ni ngumu, lakini sisi wote ni Wakenya jamani.
Unajua ni rahisi kusema kwamba mlizungumza pia na magavana na viongozi na hata hao wauguzi. Nitaanzia hapa kwa magavana. Labda kuna makubaliano yoyote MOUs kuhusiana na mpango huu ambao ni bora zaidi katika kuimarisha afya ya mama na mtoto?
Kuna magavanas wote 47 wamesaini ile kitu tunaita IPA, Intergovernmental Participatory Agreement. Yaani kusema mimi kama county nimekubaliana kuingia katika hii mpango.
Mpango huu.
Na walisaini hiyo huko Weston kitambo, mwezi moja hata kabla rais haja launch program. Na mojawapo ya hiyo agreement inasema maneno yote ya RAMCA, yani inamaanisha reproductive, maternal, newborn, child, adolescent health. Mimi mwenyewe kama gavana nitatii manani.
Nimekubali.
Na wote 47 wamesaini.
Wote wamekubali.
Wote wamesaini, si hata wamesaini unless wajui ni nini wamesaini.
Ehe.
Na wote tena 26 wakakuja State House. Sasa na sisi, na pia tumekuwa tukiongea kama Thursday hii Thursday, tarehe 11 niko na chief officers wote.
Na
Chief officers wote wa kaunti zote Kisumu, tunakutana hapo Siala.
wa kaunti zote.
Tumewaita kwa sababu rais ameshafanya kazi yake, ameshaenda akaleta pesa, akasema SHA lipa 4 billion kwa maternity, na kwa saizi SHA imeshalipa, na hii 4 billion ni ya dispensary na health center peke yake. Kuna hii hospitali kubwa tena tuko na pesa yao, unaelewa? Rais ameshasema napeana 1 billion, hakuna mama anunue dawa, unaelewa? Rais ameshasema wacha niite hao magavana wenzangu, sisi wote kama viongozi tufanye kazi, unaelewa?
Ehe.
Waziri amefanya kazi yake. Sasa sisi tunaenda tena kufanya kazi yetu. Sasa tumeitana sisi. Unajua chief officer ni kama PS wa county. Sasa mi nawaambia sasa, wewe kama chief officer, hii ndio mpango. Unaelewa?
Ehe.
Hao wenyewe wakitoka huko tunaenda tena kwa mahospitali, kila hospitali. Ndio maana tumejipatia 6 months. Ndio nisikuje hapa naongea tu na hakuna kitu inafanyika huko chini.
Na wale ambao watapatikana kwamba hawajazingatia yale ambayo mlikubaliana, hatua zitakuwa zipi ama kwa wakati huu tutakuwa ni kuzungumza?
Oh, hatua itakuwa kali sana. Kwa hii kitu yenye tunaita Ewene, tunasema no shame, unaelewa? Lakini pia tunasema kama wewe hautafanya kazi yako mzuri na mama ama mtoto hapoteze maisha yake ambayo tungeokoa, utajipata hatarini sana.
Kwa hivyo sio kuzungumza tu. Kuna wengine
Unajua tulikuwa na wale tunaita regulators. Regulators ni kama Medical Council, kama Nursing Council. Na tumesema kuna kitu tunaita competency tracking. Competency tracking inamaanisha kila mfanyikazi tutakuwa tunaangalia vile kazi yako inaonekana kwa mama na kwa mtoto, na sio kuonekana tu, vile au wenyewe pia wamehisi kuhusu
jinsi ambavyo wamepewa huduma.
huduma. Sasa ile tunaita, wacha niseme kwa kimombo ndio watu wanisikie, experience ya mama ni muhimu, the outcome is also muhimu. Hii maneno ati mama ameenda nyumbani, ati bora ameenda na mtoto, hiyo hakuna. Mama lazima atibiwe na heshima.
Heshima.
Na pia tunahimiza wazee, tunaita kuna ile wale tunaita male champions. Tafadhali usipatie mama mimba na yeye anaenda hospitali peke yake, kwa sababu kuna mawaidha mingi, kuna anxiety, kuna vitu mingi. Tunataka familia ikuwe ndio maana
Umenikumbusha mtu ambaye amekuuliza, muulize daktari kuhusiana na the role of men katika jukumu hili la Eweni ama kazi yao, anazungumzia kina mama pekee yake.
ndio yes. Wanaume nyinyi ndio mnapeana mimba. Tafadhali wewe fika kliniki, wewe peleka mama, wewe saidiana na mama mawaidha, ile tunaita Linda Jamii. Ndio maana Rais William Ruto alibadilisha hii kitu ya Linda Mama ikuwe Linda Jamii, kwa sababu kuna wengine walikuwa natenga mama. Na wacha niseme, ulikuwa umeniuliza hiyo maswali ya Linda Mama, na wacha nataka kusema vizuri. Linda Mama ilikuwa inapeana 5 billion peke yake. Sasa hii SHA imepeana 17.5 billion.
Richard
Yani kwa Linda Jamii, Linda Jamii, Linda Jamii inamaanisha mama kuja na mzee wako. Hata mzee wako akiwa mgonjwa anaweza tibiwa. Unaelewa? Mtoto tulikuwa tunapata shida sana na Linda Mama. Mama anaenda ile hospitali anazaa, kwa sababu Linda Mama ilikuwa inasema kuzaa ni bure, lakini mtoto anaingia nasari.
ni bure
Mtoto akishaingia nasari, kwa sababu mtoto alitoka kama pengine pumzi na shida ama pengine kilo iko chini.
akiwa na complication
Unajua sasa wamama wengi walikuwa wanasumbuka sana, kwa sababu unakaa ile nasari sasa unagharamia we mwenyewe. Kwa hii Linda Jamii, tunalinda jamii yote.
kila, lakini kuna mtu ameniambia muulize Richard, anaitwa Richard.
Baba analindwa, mama analindwa, mtoto analindwa, Richard analindwa.
Richard anauliza muulize PS kama kiukweli amefuatilia akaona SHA inafanya katika hospitali zote
SHA inafanya kazi sana. Unajua hii maneno ya SHA inafanya, SHA haifanyi. Wewe kama ni mgonjwa utaona ubora wa SHA kwa sababu kwa hospitali zote SHA inafanya. Kuna zile shida tunapata kidogo kidogo na mingi ni shida ya ile tunaita fraud. Fraud inamaanisha kuna Mkenya anataka kuhadaa Mkenya mwingine. Kuna Mkenya anataka kupata ile marupurupu. Sasa kuna mahospitali mingi wako bado na ile ukora ya kitambo. Saa zingine wana switch off, hata gavana pengine hata ajui. Nimeenda hospitali mingi sana. Juzi nimeenda hospitali ingine wanasema internet haifanyi, hiyo system haifanyi. Tukaangalia tukapata, okay, wacha niingie kwa internet yenyu kwa simu yangu nione kama internet yenyu inafanya.
na ni kitu kinafanyika,
Kumbe unapata kama wame switch off internet kwa switch. Unaelewa? So wanaambia gavana yao system iko slow, system ya SHA iko slow, system ya SHA iko slow. Na ni hospitali it's very iko na volume sana. Unajua wanafanya hivyo hata kwa 2 hours. Hiyo 2 hours wanataka wamama walipe.
na wamama wanalipa, mnawasaidia kwa namna gani katika
Na hiyo sasa saizi hiyo ndio maana unaona tunafunga mahospitali zingine. Unajua tukiona pia sisi kama Wizara wa Afya tuko wakali sana kwa mahospitali kwa sababu sisi tuna regulate. Unaelewa? Tunaitwa hapo, oh, sijui nini SHA haifanyi, tunaangalia Twitter kuna kelele. Tunaenda hapo tunapata kuna mtu mkorofi ame switch off internet.
delay za kufanya remittance?
Unaelewa? Sasa ndio maana unaona tuko wakali, tunaona tunashika watu, kuna watu hata wamepelekwa kotini, unaona kuna watu wamepelekwa jela.
Si ati hakuna watu wamepelekwa jela. Ni ile tu sisi hatuna hiyo power ya kukuja kushika mtu saa hiyo. So unapata tuna report, alafu DCI anakuja anashika, alafu anapelekwa kotini, ndio sasa anapelekwa jela.
Ninajua muda wangu unakamilika, lakini kabla hujakamilika, wengi wa wale walijua PS anakuja hapa waliniambia wanataka kusikia pia kauli yako kuhusiana na hii karantini ya Ebola. Kwa dakika moja, kauli yako kuhusiana na hilo.
Kwa saizi Kenya haina kesi yoyote ya Ebola. Na sisi tungependa sana kushukuru wananchi kwa sababu wananchi ni kama wako ngangari kwa maneno ya Ebola. Ile kitu ni muhimu sana ni sisi wote tuendelee kujikinga tusipate maradhi ya Ebola. Na mimi nataka kusema ya kwamba kujikinga inamaanisha sisi wote tuendelee kutia manani yale maagizo ambao sisi kama serikali tunapeana kwa wananchi. Tuko na jukumu ya kulinda nchi, tuko na jukumu ya kulinda kila mwananchi kwa kutokana na janga la Ebola. Na kwa saizi tuko sawa, kwa saizi hakuna wasiwasi. Tafadhali mwananchi, wewe kaa ngangari. Kama kuna mtu ambayo unaona ako mgonjwa, amesafiri, ametoka Kongo, ametoka Uganda, ama ugonjwa yoyote unaona damu inatoka, pengine mtu ako na ile kuhara, tafadhali mtu aende hospitali, na pia sisi wote tujikinge. Wacha niseme kitu moja. Leo tulikuwa tunapokea ile ripoti ya WHO. Kwa unajua kuna siku nilisema kwa sekunde 30, kuna siku nilisema systems yetu ya health iko mzuri sana, na watu wakasema oh, huyu anadanganya.
Kwa sekunde 30, maanake muda wangu umeisha kabisa.
Hii ni WHO. Sasa hata nitakutumia uwapatie. WHO yenyewe imesema Kenya system yao iko 66% strong, which is above the world average of 60%.
Wakenya wana
Alafu ngoja, wanasema tuko strongest contact tracing, rapid response teams 100%, laboratory 87%, dignified protection 75%. Pali tuko weakest, wacha niwaambie pali tuko weakest. No, wacha niseme pali tuko weakest. Unajua pali tuko weakest? Pali tuko weakest ni kitu inaitwa IPC, na hiyo IPC ni ya wananchi. Wananchi kuosha mkono, wananchi kusikiza ile mimi nasema sahi, wananchi kufanya ile kinga au wenyewe.
Kinga ambayo inahitajika.
Lakini kwa system ya serikali ambayo tumeweka iko strongest.
Lakini hofu ya Wakenya ni kuleta watu kutoka mataifa mengine ambao wana Ebola humu nchini.
Unaelewa? Hapana, I think hiyo ni uongo kabisa.
Hiyo ndio.
Ile sisi tunafanya kama serikali ni kujitayarisha. Kujitayarisha. Tuko na Wakenya wengi sana huko Kongo. Tuko na Wakenya ambao wanafanyia Equity, tuko na Wakenya ambao wanafanyia KCB, tuko na Wakenya kila pahali.
Kwa hivyo
Wacha sisi tukinge Wakenya ambao wako huko nje, ambao kila siku wanakuja hapa Kenya.
siku
Unaelewa?
Asante sana Bwana PS kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo. Najua you are passionate about Ewene. Labda sisi Cape Media tutatembea nawe zaidi katika safari hiyo.
Kila mama, kila mtoto atoke hospitali wakiwa wamefurahi, wanasema to live and to thrive.
Kila mama, kila mtoto, kila wakati. Asante sana, kwa heri kwa sasa mpenzi mtazamaji. Amesema kila mama, kila mtoto na kila mama atoke hospitalini akiwa amefurahi na mtoto wake na aendelee kufurahia. Kwa heri kwa sasa, jina langu Liz Mutuku, zidi kutegea.